Naam, hapa nimekuletea vita kati ya simba na mamba. Unaona jinsi gani hapa simba wakijaribu kutaka kutoka kwenye mto, na simba mmoja wapo anatoka, huyu ni mamba akiwa anajaribu kutafuta kitoweo cha aina yoyote ile. Unaona jinsi gani ambavyo anakuwa anahangaika kutafuta chakula mamba. Kwa hapa simba wanajaribu kuvuka mto wakiwa wanahofia mamba. Unaona mamba anavyoingia kwenye mto taratibu akiwa anajaribu kutaka kummendea simba, na simba hapa anajaribu kwanza maji kama kuna mamba, na hapa anajaribu anaweka mguu wake taratibu ili aweze kupita, ananyata taratibu taratibu ili aweze kupita kwenye maji. Unaona jinsi gani mamba pia na yeye bado anatazama jicho lake huku akiwa anatazama huku na kule ili aweze kupata kitoweo. Unaona jinsi gani ambavyo anatembea taratibu, na hapa kwa simba na yeye anajaribu kutaka kupita. Unaona jinsi gani ambavyo anajaribu kutaka kupita katika hiyo sehemu, na hapa mamba anamkamata simba mmojawapo, anajaribu kuweza kutaka kumtafuna, lakini kwa jinsi au jitihada ambazo simba anajaribu kujitetea ili asiweze kung'atwa, unaona jinsi gani ambavyo anaruka huku na kule akijaribu kuweza kujitetea ili asiweze kung'atwa na mamba. Simba jicho linamtoka, lakini kwa bahati nzuri au bahati mbaya simba mmojawapo anatoka, mwingine akiwa anaendelea kujaribu kuweza kutoka kugombana na mamba. Unaona jinsi gani ambavyo bado anaendelea kugombana ili aweze kujinasua asiweze kung'atwa na mamba. Na bahati nzuri anaweza anatoroka, anatoka na mamba anajaribu kutaka kumng'ata, lakini anakimbia mbali kabisa na eneo hilo. Unaona jinsi gani ambavyo mamba anaendelea kuwatisha simba pamoja na wanyama wengine. Unaona jinsi gani ambavyo mamba hapa ameenda nchi kavu akijaribu kutafuta nyama yoyote au kitoweo chochote ili mradi tu aweze kujipatia mlo. Kwa hapa simba anashtuka baada ya kumuona mamba. Unaona jinsi gani alivyoshtuka baada ya kumuona mamba, wanaanza kuangalia huku na kule wakijaribu jinsi gani ya kuweza kukabiliana na mamba, yani kugombana na mamba ili mradi tu wasiweze kupata madhara ya aina yoyote, kwa sababu mamba na yeye huwa anakula simba. Kwa hiyo jinsi gani hapa simba wanajihadhari ili wasiweze kung'atwa na mamba. Hapa mamba unaona jinsi gani ambavyo macho yamemtoka akiwa anajaribu jinsi gani ya kuweza kupata chakula. Unaona jinsi gani ambavyo hapa simba wakiwa wanajaribu kuweza kumchezea mamba ili mradi tu waweze kumfukuza katika eneo lao au waweze kujipatia kitoweo. Unaona jinsi gani ambavyo simba wanaendelea kucheza na mamba, lakini mamba akiwa anaonekana mwenye hasira kubwa sana, mwenye jazba kubwa, akijaribu kuweza kugombana naye. Unaona jinsi gani hapa simba wakiwa wanaendelea kugombana na mamba. Unaona jinsi gani ambavyo bado anamlalua ili mradi tu mamba aweze kutoka katika hilo eneo ama aweze kumfanya kitoweo. Unaona jinsi gani ambavyo simba bado anaendelea kucheza na mamba huku wakiwa wanamlalua ili mradi tu mamba aweze kupoteza maisha ama haweze kurudi mtoni. Unaona jinsi gani ambavyo simba dume akiwa anaendelea kuweza kucheza na huyo mamba akijaribu kuweza kumlalua kila sehemu ambayo mamba anapata maumivu, kwa sababu mamba huwa kuna sehemu ya magamba huwa hayana magamba, kwa hiyo yana ngozi ambayo ni laini. Kwa hiyo simba unaona jinsi gani alivyomng'ata mguu. Kwa hapa mamba hana ujanja, kwa sababu simba anavyomng'ata katika sehemu ambayo ina nyama nyama laini, mamba wanapata maumivu. Unaona jinsi gani mamba anavyolalamika, anapagawa zaidi, anaona jinsi gani simba alivyomlalua uso. Unaona jinsi gani ambavyo amemlalua uso. Huu ni mfumo wa maisha ya wanyama hususan mamba pamoja na simba wanapokutana katika 14 zao. Unaona jinsi gani hapa mamba wakiwa wanaendelea kucheza na simba, huku simba akijaribu kuweza kujaribu kama ataweza kumuua mamba. Unaona jinsi gani hapa mamba ameweza kukampigwa roba, mpigwa roba kweli kweli ili asiweze kuondoka sehemu yoyote ile na aweze kuuawa. Unaona jinsi gani hapa simba bado ameendelea kumng'ang'ania kweli kweli mamba ili mradi tu waweze kumuua. Na lengo kubwa la simba ni kuweza kumuua mamba. Unaona jinsi gani hapa mamba akiwa anajaribu kujitetea huku na kule, akiangalia kama anaweza, na hapa mamba anakuwa ameuawa na simba. Simba anajaribu kuweza kutafuta kitoweo. Hapa pundamilia anakuwa anashangaa baada ya kuona vita kati ya simba na mamba, lakini simba anaamua kuachana na mamba akijaribu kuweza kumfata pundamilia.
Unaona jinsi gani ambavyo pundamilia bado anaendelea kushangaa. Hapa simba wapo porini wanawinda. Na hapa simba anamfuata pundamilia spidi kali. Unaona jinsi gani ambavyo amemkamata kweli kweli, amemng'ang'ania kweli kweli. Yaani pundamilia hana ujanja wowote ule. Unaona jinsi gani ambavyo amekamatwa, hana ujanja wowote ule. Unaona jinsi gani pundamilia anajaribu kukimbia lakini wapi, anajaribu kukimbia lakini wapi, anakamatwa zaidi, hana ujanja wowote ule. Unaona jinsi gani simba anaendelea kumng'ata zaidi pundamilia ili asiweze kupata pumzi aina yoyote ile, na yeye pia aweze kujipatia kitoweo. Kwa hiyo ushamba wa pundamilia ndio umeweza kumfanya aweze kupoteza maisha baada ya kuendelea kushangaa tukio ambalo mamba pamoja na simba walikuwa wanagombana. Kwa hiyo hali hiyo, vita imemgeukia yeye pundamilia. Unaona jinsi gani ambavyo pundamilia amepigwa roba kubwa sana. Ameweza kupigwa roba ambayo anajaribu kujitetea ili aweze kujinasua, lakini haiwezekani kwa sababu simba ana kucha ambazo akishakuweka katika ngozi au katika shingo huwa ni ngumu kuweza kuachia. Ikitokea ukaachiwa, basi mnyama huyu anakuwa na bahati kwa kipindi, kwa wakati huo. Unaona jinsi gani ambavyo anajaribu kujitetea, lakini simba bado anaendelea kumng'ang'ania katika sehemu ya shingo, bado anaendelea kushikilia zaidi. Unaona jinsi gani ambavyo bado ameendelea kumshikilia na hataki kuachia. Unaona anaendelea kumng'ang'ania zaidi, anaendelea kumng'ang'ania zaidi, hataki kumwachia kabisa. Unaona jinsi gani ambavyo pundamilia mpaka analia. Unaona jinsi gani ambavyo anahangaika akijaribu kujitetea, lakini kwa bahati mbaya, bahati nzuri, simba na yeye basi ameweza kujipatia kitoweo, hana ujanja wowote ule wa kuweza kumwachia pundamilia. Unaona jinsi gani ambavyo pundamilia anajaribu kujitetea lakini wapi. Unaona jinsi ambavyo simba bado anaendelea kumng'ang'ania zaidi katika shingo. Pundamilia analia hapa akiwa ana ujanja, akijua wazi hana ujanja wowote wa kuweza kupona katika hili sakata. Unaona jinsi gani ambavyo pundamilia anajaribu kujitetea, anajaribu kujitetea kwa namna yote au ile, lakini inakuwa ngumu zaidi kuweza kujitetea kwa sababu ya roba ambayo ameweza kukamatwa na simba. Unaona jinsi gani simba bado anaendelea kumng'ang'ania zaidi, na hapa bado anaendelea kugombana zaidi ili pundamilia aweze kujitetea, na simba anajaribu kutaka kuweza kumuua zaidi pundamilia, lakini pundamilia anajitetea, bado anaendelea kujitetea, anaendelea kujitetea ili asiweze kuuawa. Unaona jinsi gani ambavyo bado anaendelea kujitetea, na hapa anajaribu kumruka, na bahati nzuri anamruka, anakimbia mbali zaidi. Anapokimbia anaenda mbali zaidi na zaidi. Unaona jinsi gani simba anajaribu kupiga teke lakini haiwezekani. Simba anakimbia, anamng'ang'ania juu ya mgongo, hataki kumwachia kabisa. Unaona hapo jinsi ambavyo. Lakini kwa video mbalimbali kama hizi hakikisha unabonyeza neno subscribe ili usiweze kupitwa na video kama hizi zaidi. Bonyeza neno subscribe na